Okay, salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Salim Nganga. Leo nataka kuzungumzia, nataka kutuma tahadhari kwa what members of ODM, wale ambaye wana believe in change, wale ambaye tulikuwa na Raila tangu jadi mpaka sasa, mpaka mwisho wake siku ile ambaye alilala pale Mbondo. Nataka kuelezea hivi, wakati ambao tunatembea na tunaona mambo, muelewe kwamba huyu ambaye tumewekewa kama chairperson, Madam Gladys Wanga is a con lady, na ni mtu ambaye anazunguka huko na huko akitafuta vile ambaye anaweza kuuza chama cha ODM. Tafadhali, chama ni chetu, tumetoka mbali na hatuwezi kuwa kama naiuza kama viazi ambaye imeoza. Tafadhali, chama cha ODM ni chama ambayo kilikuwa kitengenezwa na watu ambao wako na nia ya kupata change in their country, that's Kenya. Na ikakuwa tukaijenga na kupopularize mpaka ikafika kwa kwamba chama cha ODM ni kikubwa katika East and Central Africa, ambaye ilikuwa inakuja namba 3 tukiweka ANC, tukiweka chama kinaitwa CCM. ODM ilikuwa inakuja watatu. Sasa hii ODM ile ambayo ilikuwa inakuwa kwamba ukitaka kutembea kwa ukitaka kuungana na ODM ni lazima uwe juu yake, uwe iwe chini yako imekushikilia. Sasa inaenda kirequest igonga milango ya watu ambaye wale ambaye wanagonga sahi ni chairperson ambaye tabia zake na mienendo yake kila mtu anaona kama is a mole of Ruto. Tafadhali tujihadhari, tuwe macho, iwe kama choma yetu isiuzwe kama viazi zimeoza ama machungwa ambayo yameoza. Tafadhali, hii ni yetu na tumejenga for that long, toka 2006 up to date, iwe kama hiyo chama kuuza kwa bei rahisi iwezekane. Kwa wale ambaye wanaweza kuelewa, waelewe hivi, chama kile ambaye kiko na mlengo wa Sifuna ndio chama kamili ya ODM. Kwa hivyo tafadhali, kama unataka kuelewa na uelewe. Ule ambaye atakaona kama nakosea, ole wake, kwa sababu siku baadaye utajionea na macho ya nyama. Asanteni.
Gladys Wanga ako na nguvu yote kwenye chama cha ODM, ako na nguvu yote.
Amini usiamini, ile iko naye ni jina ambaye tunaweza sema kwamba sasa hata ukimuuliza kama yuko na certificate, hayuko na certificate. Certificate inakaa na secretary general. Huyu ndio anahifadhi stakabadhi zote za chama. Kwa hivyo sasa wakati ambaye anapiga kelele, mimi nashindwa wewe unaongelelea nini? Kwa sababu ule ambaye tunajua kwamba anaweka stakabadhi cha chama, iwe ni Wiper, iwe ni ODM, iwe ni PNU, TNU, nini yote, hata ile chama yote, hata KANU, mwenye kuiweka stakabadhi ni Secretary General. Kwa hivyo hao ambao wanazunguka huko na kule, wachana nao. Hii ni kama ile ambayo imeandikwa kwenye Biblia Takatifu, ambayo wanasema wakati shetani aliulizwa na Mwenyezi Mungu, umetoka wapi? Akamwambia nazunguka huko na huko. Kwa hivyo hao ni wale wa kuzunguka huko na huko kama shetani. Na wanawachana nao tu. Hakuna haja ya kushinda ukibishana, kwa sababu wakati una anju na mtu ambaye hajielewi, pia hata watu watakuona kama hata wewe mwenyewe hujielewi. Kwa hivyo tafadhali, mimi nawaomba tafadhali, sina ubaya na sina chuki na mtu, na huyu mama sina ndambana na yeye, lakini kitu ya kwanza tabia zake anakaa kama tabedi, kwa sababu anaenda huko na huko, leo anaongea hii, kesho anaongea ile, na ile ambayo anaongelea ni mambo ya chama chetu. Haya anasahau kwamba ametupata hapo, akitoka siku zote ametupata pale. Kwa hivyo tuheshimu tu tafadhali, hatuna mambo mengi, tunasema tu tafadhali tuheshimiane, wacha sisi tuendelee na mambo zetu na chama zetu, tunaendelea mpaka tufike mahali tutakapofika. Nadhania kwamba mtu wote ambaye anaelewa mambo ya ODM na vile Raila alikuwa anakaa cha mkutano ya ODM bila tianga, sio si mkutano. Chama chetu tumejenga namna hiyo na mboma yetu tunakaa namna hiyo, ni kama pilipili na muhindi. Chakula kwa muhindi kuwa na pilipili hata kama ni chai si makosa. Kwa hivyo sasa kwetu tear gas ni kama pilipili na muhindi. Chakula ya muhindi na pilipili. Sasa hiyo ni lazima iandamane. Kama muhindi utampatia chakula utampatia mpaka na pilipili. Kwa hivyo sasa sisi wenyewe tulikuwa na mkutano, ukiweka kama ile ambayo uliona Kakamega, ukaona Kitengela, hiyo ni kuweza na wakati wa hesabu hiyo mikutano yote ya Raila ulikuwa unaona tear gas. Na hata ikiwa ni peaceful, ni lazima uone askari wa tear gas amekuja hapo.
Kwa sababu wanajua hiyo ni obvious. Ni kama Royco mchuzi mix katika kasupu ya kwetu hapo katika mitaa yetu vile ambavyo tunaishi. Na hiyo haina matatizo yote. Kwa hivyo ukiona chama mambo watu ambao wanazunguka, wewe na kutahadharisha kama wenzangu wa ODM tukae kuelewa ili tusije tukapangwa tuingizwe wa box ambayo tutawezana naye. Kuna watu ambao wanazunguka huko wakitafuta vile ambaye atakajisave, ndio unasikia wanasema katika bread based. Hiyo bread based ni hao wenyewe wataweza mkate hao ambao wanakula wenyewe. Sisi tunahusika wapi na mambo ya bread based yenu? Hatuna haja naye wala hataki kujua imefika wapi. Mkitaka kumaliza mtae baki hole wenu, maana sisi hatuna maneno sisi.
Nina swali mheshimiwa. Tochi ilizima ama bado inawaka?
Ni kama tu tochi ni kama inawaka, inaendelea kuzima na mambo unaiona vile ambayo iko.
So bado aliyemuua Jirongo atapatikana.
Uende kawa kama atapatikana, huenda kwa sababu unajua wale ile ni ya Kiluya na mimi ni wapande wengine. Sasa wao kulingana vile ambayo Waluya nasikia wakisema kwamba Watiriki tocho akiwasha haizimangi bure. Uende kawa kama mambo yanaendelea kuchamka. Mimi sisemi yoyote kuhusu ile kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, kwa sababu hapa Kenya kuna mambo chungu zima. Juzi niliona vita pale nini Nandi Road ambaye alikuwa kwa kina Johana Ngeno. Nikasikia mpaka wengine wanaambia nyinyi msikanyage makamasi yetu. Kwa hivyo mimi naona mambo mengine ni tofauti. Mimi mengine naangalia na macho, naambiwa basi patia macho chakula na wewe ufikirie, utajua ni nani, kwa sababu unaambia ishi nao ujue tabia zao. Sasa hivi tunaelewa. Kwa hivyo kwa hiyo mambo ya torch sitasema, lakini kwa hivi karibuni watu wengi wataelewa nini ambayo ilikuwa inaendelea.
Sifuna bado ndoto zake nadhani bado ziko kubwa, na kulingana na vile kijana anajituma, bado nafasi yake ipo.
Mnastahili uelewe kwamba Sifuna ni kiongozi by nature. Sasa why ukitaka kujua kiongozi mnaenda muangalie tabia zake. Anapoongea si kwamba kuna mahali ambaye anaandika asome. Huu ni kuonyesha kwamba ni mambo ambayo iko ndani ya akili yake na akosei. Na ukiona hii kitu ambayo inaitwa uongozi ni kitu spiritually, ni kitu ambayo iko ndani ya damu ya mtu. Kwa hivyo unapozungumza mambo ya mtu kama Sifuna, Sifuna si wa mtu wa kutoka kwetu, lakini kiongozi na ni senator wangu hapa Nairobi. Kwa hivyo mimi namuelewa kwamba ni bwana ambaye ni kiongozi by nature. Ukijaribu kucompete na mtu ambaye anafanya vitu naturally, iko ndani ya damu yake, ndugu yangu, uwezani naye.
Kweli
Kweli wa mambo
kijana, sio ni baraka za baba ndio watu wanasema.
hiyo, nakwambia ni baraka, ni baraka kulingana na vile Mwenyezi Mungu amembariki. Hiyo ndio sababu nakwambia ni spiritually, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu amekubariki na mambo ya press, itakuwa sasa ukiongea vitu zako, ukituma vitu zako zinatembea. Si kwamba kunaweza kubita hata nilete uchawi ama nilete majini ama nilete masingaumbwe, hakuna chochote ambaye atakayefanya, kwa sababu ni kitu ambaye iko ndani ya damu yako na Mungu amekubariki naye. Aidha ning'ang'ane na huyo Mungu. Lakini kwa hivyo watu wale ambaye wanajaribu kung'ang'ana na Sifuna waelewe, ukiwaona tu waambie kwamba ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Haupingia ukweli, ampinga Mungu. Mtu anaitwa Sifuna anaongea ukweli na ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Kama unampinga Sifuna, unapinga mambo ambayo yamewekwa na Mungu, naye Mungu anafanya nini? Anakufight. Kwa hivyo unapinga mambo ya Mungu, simple and clear. That's why wakienda mahali wanajaza watu, na nilikuwa kwenye hii tu nikiwaambia kwamba Mheshimiwa Sifuna akienda huko kwao itakuwa kazi, watu wakaona jokes. Mliona vile mambo ilikuwa, itakuwa kibarua ngumu kutoa watu kama wale tu. Nataka kuambia leo wazee wenzangu wajaelewa kwamba ile vitu vijana wanapigania sio hii ile tulikuwa tunapigania. Si tulikuwa tunapigania mambo ya multiparty na katiba. Hawa wanapigania kitu inaitwa nini?
Economic revolution, na ni vitu mbili tofauti. Wanapigania mambo ya economy, sisi tulikuwa tunapigania mambo ya katiba. Tuwe na chama mingi na chama imeshakuwa, tuwe na katiba tuliandika 2020, 2010. Wazee tafadhali, tupatiane tu chance, si kwa ubaya, lakini kama itawezekana tu tupatiane chance, si kwa ubaya. Kama unajua kabisa mambo umesongeza hizo siku, kazi uliofanya watu waliona, tumeshukuru kwa hiyo kazi uliofanya, lakini sasa patiana nafasi mtu mwingine aendelee. Si kwamba tutakuwa, huwezi kuwa kama wewe ndio mwimbaji wa tangu jadi mpaka milele amina, hakuna. Hata wale walikuwa naimba Kenya walitoka, wale ambao walikuwa naimbia watu nyimbo za maana waliwacha, walitoka, na wengine wajakufa wakaondokea vijana wanaimba zao. Kwa hivyo tafadhali wenzangu, wazee wenzangu, kina Oburu na hao wengine ambao tuko na hii miaka ambayo kumefika saa 11:30, tuondokee. Hakuna haja ya kushinda unasukuma na watoto wako na wajukuu wako mbele ya watu. Aibu gani hiyo? Tafadhali wenzangu, lazima tujue mambo. Hao vijana wanapigania economic revolution na wewe ulikuwa unapigania katiba na vitu zingine. Asante kwa hiyo kazi uliyofanya, lakini upatie wengine kazi nafasi nao wafanye yao. Asanteni kwa sababu kunisikiza. Mungu awe pamoja nanyi na muendelee vizuri.
Tukimaliza, watu wanasema kwa vile Jalang'o amekuwa akionekana na rais ataingia Senate hapa Nairobi bila kupinga. Una ukweli na hiyo?
Nataka kuambia Jalang'o is a comedian. Jalang'o is a comedian. Comedian hawezangi kuongea chochote cha maana. Nenda uangalie Jalang'o, Eric Omondi, huyu mwingine anaitangwa Ndabuki, huyu mnamwitanga nini Church Live. Uangalie KJ. KJ si juzi aliita mkutano, mzee alimaliza aje na vita, si ni kweli? Kwa sababu is a comedian. Comedian anaweza ongea anything, hata kunyamba anaweza nyamba ndio watu wacheke. Kwa hivyo Jalang'o can say anything. But nikwambie kweli, Jalang'o sasa akisema asimame pale kwa Lang'ata hawezi, MCA hawezi shinda. Watu wameshamuelewa. Kama ni hapa Nairobi, ole wake. Ukimuona nendo mwambie tu asipoteze pesa, aweke pesa yake kwa account, itasaidia watoto in future. Sasa ni Mungu awabariki.
Haya, mwisho mheshimiwa.
Ulize. Yeah.
Watu wanasema Farouk ameondoka kwa rais. Na huyu ndio alikuwa trusted person wa rais. Sijui hapo mambo itakuwaje?
According to me, Farouk was a goon. Na goon inakuanga ni machinery for hire. Ni wa kukomboa, ni kama hizi gari zimeandikwa ask for transport. Na sasa unajua hiyo ikuangi yako. Kwa hivyo kama ameingia, unajua kuna ofisi ambayo ya serikali ilikuwa Farouk wewe ndio anafanya. Kwa hivyo mimi according to me ni mtu wa kibarua tu. Sasa ile ambaye kuna kibarua labda ya mabaya ama vile ambaye atakayepanga huko basi anaitwa. Sasa hiyo ndio hiyo tunasema kama labda kama ameondoka, si hakuna mahali ambaye alikuwa anakaa pale. Sema nikaa vile ambayo anaweza kuwa unanipatia kibarua mara mingi. Na leo unipatie kibarua. Sasa unajua hujanivuta kwa sababu hakuna mahali tulikuwa tumeandikana. Kwa hivyo wale ambao wanaona ni wale ambao walikuwa wanadhania kama yuko pale permanent. But according to me, a machinery for hire ni mtu ambaye anakuja leo, kesho anaenda kwa mwingine, kesho nyingine anaenda kwa mwingine. Leo anaweza kuwa anafanya kazi na Kaka Njei, kesho nyingine nifanye na Omondi, siku nyingine nifanye na Omera ingine, siku nyingine nifanye Mutisi. Na sasa huwezi kuniambia kama mimi nakuanga wa Kaka Njei. Kwa hayo tu machache, Mungu awape hekima na neema na baraka. Asante.